Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, karibu tena kwenye kipindi cha Hubul Halal, kipindi ambacho kinatupatia fursa ya kuyajua mengi kutoka katika mahusiano ya ndoa. Na kama tunavyojua, ndoa ni nusu ya dini, lakini ndoa ni furaha, ndoa ni amani, ndoa ni tiba. Na kupitia Hubul Halal tukiwa naye mtaalamu Atia Al-Hassan almaarufu Somo Mtoto, ambaye amekuwa kwa kweli ni mchango mkubwa kwa ndoa nyingi ambazo zilikuwa zinayumba, na sasa umadhubuti wa ndoa hizo alhamdulillah umerudi, na kupitia Somo Mtoto watu wananufaika. Waliokuwa hawekea sumini, mashaallah, wanawekewa. Waliokuwa ambao hawasingwi sasa wanasingwa. Waliokuwa ambao hawajui raha ya ndoa, mume ni nani, anafanyiwa nini, wamejua. Sasa tuna fursa hii, tuna tunu hii ya Somo Mtoto kupitia Hubul Halal. Karibu sana.
Asante sana.
Simu nyingi tunapokea sasa,
Kwa kweli simu ni nyingi, hata mimi, lakini nadhani ni ujumbe umefika sehemu yake.
mashaallah. Lakini watu wanasema kwa nini Somo Mtoto katushika sisi wanawake wenzake, hatuhurumii, hawaoni wanaume? Unaambiaje?
Sisi ni walimu na mwalimu mzuri ni mwanamke, kwa sababu yeye anadeliver message vizuri kwa jamii.
Naam. Naam. Tunalo tatizo
Ndio.
wanawake, baadhi ya wanawake au walio wengi hawaingii kwenye ndoa jumla jumla, kinaingia kiwiliwili, akili haipo, iko kwingine.
Ndio. Ndio. Akili haipo. Ndio.
Tuonyeshe njia mwalimu.
Kawaida vitu vingi ambavyo vinasababisha mitafaruku kwenye ndoa ni utayari wa mtu kuingia katika ndoa. Wanaume wanaweza wakawa hawako tayari na wanawake wanaweza wakawa hawako tayari.
Naam.
Wewe umezungumzia point ya kuwa mwanamke anaingia kwenye ndoa kiwiliwili, akili haipo.
Naam.
Wanawake wengi wanaolewa kwa imagination, naenda kuvaa shela, napigwa picha, natolewa holi fulani, watu watavaa hivi, nitaletewa zawadi. Hajui ile ni harusi. Kisha kuna ndoa. Alisahau anatakiwa kutia saini, mtihani gani hajui anaenda kufanya. Na vitu hivi vinasababisha na wewe mwenyewe mwanamke kuiga, fulani kaolewa na mimi wacha nikaolewe, just because tu ni ndoa basi. Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Unapoingia nusu, manake hutokuwa full occupied kwenye ndoa yako, hutoweza kuifanya kiusahihi. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu Kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale. Na kila siku utakuwa unahisi kuna matatizo, kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Vipi unaiishi ndoa yako? Na kuna vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hivyo vitu kutokea. Kwa mfano, ndoa ya kulazimishwa. Unakuta mwanamke pengine hayuko tayari kuolewa na mume wa aina hiyo, lakini kwa sababu tu wazee wao wamekubaliana, basi ni arranged marriage, mnaolewa. Au wakati mwingine chaguo lake, ila kaona viashiria hatarishi kwamba huyu mtu nahisi huko mbele tutakwenda kusokotana. Kwa nini iwe hivi? Kashaniambia atanioa, lakini kwa nini tena mara kuna Aisha, mara kuna Fatuma, mara kuna nani? Hasiko mimi tu kama mimi. Kwa hiyo ni ile mimi mwenyewe kuwa siko ashua kwamba huyu mtu ni sahihi kwangu. Kwa hiyo nitakuwa na 50-50. Naingia naangalia, karekebishika sawa na baki. Hajarekebishika mimi naondoka. Kwa hiyo hutofanya kitu kwa moyo. Na ili kitu kifanikiwe, hata daktari atakuandikia dawa, lakini imani yako ndio itakayokuponya. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavifanya sisi wanawake kuiga au sisi wenyewe kufanya tu kwa sababu ni la kufanya, basi unafanya. Kwa hiyo asilimia kubwa haya matatizo yanaweza yakatibika endapo sisi wenyewe tutakuwa tayari kuingia katika ndoa, mwili na akili, ndio utakapofanya jambo likawa sahali.
Mmoja kati ya watazamaji wetu aliniuliza, ameweka katika comment zake akasema, yote mliyozungumza nilijihisi niko kwenye ndoa, lakini kama sijawahi kuingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mlichozungumza kwangu mimi ilikuwa ni simulizi, hajawahi kukiona.
Ndio. Ndio.
Je, nimeelimika kupitia Hubbul Halal?
Ndio.
Nikamdai vipi mke wangu anifanyie hizo raha ambazo wanaume wenzangu wanazipata, mimi nazisikia kwenu nyinyi?
Njia rahisi sana. Nitakupa mfano hai.
Naam.
Kuna bwana mmoja alikuwa na wake wawili. Na katika harakati zangu mimi nafanya biashara zangu kupitia social network.
Naam.
Na Instagram ni mtandao wangu ambao asilimia kubwa ndo napata watu huko.
Naam.
Kwa hiyo yeye kwanza akaagiza vitu. Kaona kuna siku nimeposti marashi ambayo mimi nauza kwa ajili ya kufukizia nguo. Nguo zinavumbikwa kisha zikafukizwa. Watu hawajui hivyo. Kwa hiyo akahitaji awanunulie zawadi wake zake. Na akanambia nifunge package ambayo kila mmoja itakuwa inajitosheleza kwenda kwa mwenyewe. Yaani asijue kama labda hichi kitu kilinunuliwa viwili, kikatolewa kimoja kikaletwa.
Naam.
Basi baada ya pale wake zake wakapenda, akanihitaji niwafundishe kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo mwezi huu anaingia mke huyu, mwezi unaofuata anaingia mke huyu. Kwa hiyo yeye kahisi mimi nina kitu ambacho naweza kukifundisha, lakini nitamfundisha vipi yeye? Inabidi wake zake sasa ndo awalete. Kwa hiyo akawalipia. Baada ya kuwalipia wakajiunga kwenye darasa. Lakini kutwanga maji kwenye kinu.
Kwa namna gani?
Wale wake walijiunga wakasoma, lakini hakuna hata mmoja alomwambia labda mume wangu katika yale niliyoyasoma kuna vitu nahitaji ninunulie ili nifanyie kazi. Kwa hiyo akaona nguvu zake zimekwenda bure. Kwa hiyo ndo naweza nikarudia pale pale kwamba mwanamke ni yeye mwenyewe kuwa tayari kusoma. Sasa mwanamme ana kazi hii ya kuanza kumuelezea kwamba kutokana na nilichokisoma au nilichokiona kuna kitu fulani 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 mimi nahitaji unifanyie. Ila mtafute mtu fulani, nitakupa namba yake ya simu, atakuelezea zaidi. Na ikiwa kutahitajika pesa, labda wewe kujifunza, mimi nitalipa.
Unajua wanaume tunaumia jamani, wanaume tunaumia jamani.
Na hamna mtetezi, lakini mtetezi wenu nipo hapa.
Na asante, tunakushukuru sana. Tunaumia, tunakuja magazini hatuongei, tumenuna.
Kweli.
Manake
Hakuna sehemu ya kuwasilisha.
inawezekana unamfahamisha mwanamke kwa njia, mwanamke hakuelewi wala hana habari kabisa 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 yani.
Hakuelewa. Na ukimpa black and white anakurejeshea wewe kibao.
Ndio hiyo sasa unaweza kutumia fursa ndugu yangu natuangalia hapa kwenye Hubbul Halal, maskini anaona kadhulumika.
Ndio.
Sasa amejua kupitia kipindi hiki na somo huko hapa ataelimika, anamwelekeza. Sasa ni wachache ambao watafahamu.
Wanachukua hatua, ndio.
Ina maana mimi nikasome mwaka wa 6 umenioa, mimi sijui.
Ewa.
Ungewapata hao watoto.
Ewa.
Jamani, kuzaa watoto sio kujua mapenzi jamani, tukaeni chini tusome.
Kabisa. Nataka nikupe mfano mwingine huku na kujibu.
Naam.
Kesi hizo ambazo unanipa nimeshakutana nazo sana.
Naam.
Huyo mke ambaye unayezungumza wewe ni mjinga asiyejielewa kuwa mimi natakiwa kusoma kila siku ili kuidumisha hii ndoa, kwa sababu naiishi kila siku na mume wangu wa jana sio wa leo na hatakuwa wa kesho. Kwa hiyo natakiwa nisome kila siku, hata mimi wa jana pia sio wa leo, natakiwa nijifunze kila siku. Kwa hiyo alivyoona ana mke wa aina hiyo, akawa analipa. Mimi na packages kila aina. Hii package yangu naomba delivery ipelekwe sehemu fulani na naomba namba hii mfahamishe matumizi yake. Nafanya. Nampigia simu, mimi ni mtu fulani, nimeagizwa, simwambii nani. Saa nyingine naweza nikasema tu ni giveaway nafanya, nimekuchagua wewe nikupe. Kwa hiyo ukija mumeo muandalie kadha wa kadha wa kadha na ina work out. Kwa hiyo ukishakujua una aina gani ya mke, ni rahisi kudini, wewe niletee tu mekesi, nitakwambia huyo tunampitisha kulia kushoto narudi kwenye line.
Kitu kizuri ambacho umezungumza kwamba mwanamke akiwa kwenye ndoa yuko kwenye vita, lazima awe na silaha za kutosha, mizinga itoshe.
Kabisa. Na za akiba. Kabisa.
Akipiga wa sherehe za mapinduzi, kesho kutwa apige mzinga wa uhuru wa Tanganyika.
Kabisa. Kabisa.
Sasa shida yenyewe wallahi nathubutu kusema kwamba ni elimu.
Kweli.
Elimu kwa kweli imekuwa ni mtihani, lakini pia ninachokuja kukiona hasa kwa sisi vijana wa leo,
Ndio.
sijui wenzangu, sijui mnaweza kutia maoni yenu hapo, lakini wanaume tuna adui mkubwa.
Ndio.
Huyu adui sisi ndio sababu wanaume, huyu adui tumemleta sisi katika nyumba zetu, na kila mwezi huyu adui tunamhudumikia. Adui nani? Adui TV.
TV. Adui TV, lakini adui mkubwa ni ujinga ambao tupo kwenye nao akili zetu. TV inaweza ikawa pale. Nitakuuliza swali kwenye huyo adui TV.
Naam.
Mwanamke huyo ambaye umemwekea TV ndani, haogi, hali yeye, muda anatoa wapi?
Naam.
Kwa nini anaacha TV anaenda kuoga? Kwa nini asiache TV akumshughulikie mumewe? Ni ujinga ambao tayari yeye mwenyewe yuko nao. Na inasababishwa na nini? Kulimbikiza makasiriko. Hazungumzi, jambo halishi, jambo tangu umemuoa miaka 10 nyuma 20 anakukumbushia leo ukimkera. Mwanamke aliyekuwa hana roho ya kusamehe, tabu kuishi naye. Kwa sababu ye kila siku atakuwa anakukumbushia makosa. Kadha ulifanya, kadha ukatenda, kadha uka... Kwa hiyo wewe huna jema wala huna zuri wewe. Kila siku una baya, kila siku wewe unamkera. Yeye hakukeri mfalme yeye. Yeye kila siku unamkera wewe. Kwa hiyo mwanamke ambaye hajui kusamehe, yule ndo tatizo. Kwa hiyo anaweka vitu, anaweka vitu, anaweka vitu. Unaona mke wangu mbona nikiingia na attitude fulani siyaelewi. Mimi nikifika nipokee vizuri, hana bashasha. Mimi watu nawafundisha mpaka mume anapokewa. Nawapa free class leo. Hizi asumini mawardi, malangilangi haya, andaa maji yako vizuri.
Naam, bismillah.
Mume akija, kitambaa chako kisafi mwenyewe umekiroweka kwenye maji, mwekee nacho shingoni. Kwanza akifika ka relax, joto la njiani lote baridi anaona, muandalie maji ya kuoga, muogeshe, muandalie chakula. Akishamaliza kula kashiba ka relax pale, wewe lete kesi. Leo maji yamekatwa, mtoto karudishwa na fee, sijui kesi zote wewe lete hapo. Sio kafika tu nakupigia simu upokei. Nilikuwa njiani. Kama nyie kazi zenu, nilikuwa Ikulu, nitapokeaje simu zote zinakuwa mlangoni?
Kweli.
Yeye haelewi. Yeye anachokitaka neno lake liwe sheria. Sasa hivi sivyo na hatuendi hivi. Mimi kila siku nitaambia wanawake, siku tukianza kujielewa kuwa sisi ni wanawake na wale ni waume zetu na wale wataenda kuulizwa kwa matendo yetu sisi, tutaacha ujinga wa kushindana. Huwezi kushindana na mwanamume hata siku moja. Yule kaka yako huwezi kushindana naye, akifa baba yenu yeye anapewa mbili, wewe moja. Utashindana na mume ambaye yeye ni nusu yako ya dini na yeye ndo ataenda kuulizwa na Allah kesho. Kwa nini mkeo katembea kichwa wazi? Kwa nini mkeo hivi? Kwa nini? Sio wewe, wewe huendi kujibu pale. Tunawabebesha wanaume majukumu ambayo sio yao. Kwa hiyo sisi wenyewe tunataka kuendekeza vitu visivyokuwa na akili. Kwa hiyo wanaume wale hawana makosa kuweka luxury things ndani kwao, just wewe usiwe boring.
Mwanamke mmoja anamwambia mumewe, mume wangu, wewe siku hizi uso wako mkavu hivi, hujioni mume wangu? Hebu twende. Akaingia kwenye gari, mguu mosi mguu pili, Kampeleka saluni, kuna kina dada pale, kalazwa, akafanywa scrub, kamfanyia massage nini, akamrejesha nyumbani. Nataka uniambie hii ni tiba au ni kuangamiza ndoa?
Ye kiwete, mikono hana.
Asante. Usikose kuwa nasi sehemu inayofuata mtazamaji. Hii ni Al Fatah TV Online na hiki ni kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho kwa kweli imekuwa ni mwarobaini wa ndoa zetu, tukiwa naye mtaalamu wa mambo ya ndoa Somo Mtoto. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu katika sehemu nyingine ya kipindi kinachokuja.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.